Tumekuja na habari moja tu ya Yesu Kristo. Haleluya! Hapo ulipo kaa utulie, msikie Yesu anasema nini. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Nataka tujifunze kwa habari ya kushughulika na mambo yanayojirudia rudia. Mungu akubariki. Amen. Kushughulika na mambo yanayojirudia rudia. Kushughulika na mambo yanayojirudia rudia. Kama huyo mtu anayepiga muziki hapo anaweza akapunguza kidogo, tukamheshimu. Kama kuna mwanaume ananielewa nilichoongea haraka haraka, aenda akazungumza. Kushughulika na mambo yanayojirudia rudia. Kushughulika na mambo yanayojirudia rudia. Mambo yanayojirudia rudia ni mambo ambayo yalimtokea baba, yakamtokea babu, yakamtokea bibi, yakamtokea mjomba, yakamtokea shangazi, na wewe umeanza kuyaona. Haya mambo sio mpango wa Mungu. Haya mambo sio kusudi la Mungu. Kuna hali fulani ya maisha alikuwa nayo babu yako na baba yako akawa nayo. Kuna aina fulani ya ugonjwa alikuwa nayo baba yako na watoto wako wanayo. Wengine wanaita it's a generational, inatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Haya mambo sio ya kuchekea. Haya mambo sio ya kufurahia. Kwa nini? Kwa sababu yako kwenye damu, yamekaa kwenye damu. Saidia huyo afisa. Yamekaa kwenye damu. Kama mnanielewa? Yamekaa kwenye damu. Kama yako kwenye damu, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukayashinda hayo mambo pasipo msaada wa huyu Yesu niliyemleta. Yesu ndiye ana uwezo wa kushughulika na mambo yanayojirudia rudia. Ndio maana kuna familia, wewe unayenisikiliza utakuwa mashahidi. Familia, babu aliugua kansa, baba au tumbo la baba yako miongoni mwa baba zako, na yeye mmojawapo akaugua kansa, na mtoto wako unaweza ukacheki ukaona kuna dalili fulani za kansa, au unaweza nikaongea kitu kigumu. Kuna familia fulani zingine ni za wajinga. Babu alikuwa mjinga dingo, alikuwa hajui kusoma na kuandika. Akazaliwa baba yako, kwa bahati nzuri inawezekana unajua, na yeye hajui kusoma na kuandika, na wewe umefata unafanana vile vile, na watoto wako wamefata, wanaongoza kuchenga shuleni, ni wakorofi na ni watukutu. Haya mambo sio kawaida. Haya mambo yanajirudia rudia, na kama yanajirudia rudia, kuna nguvu inayoyasababisha yatokee. Kuna nguvu inayosababisha yatokee. Unaweza ukaona nisikiliza hapa, ni kweli una dini yako, ni kweli una kanisa lako zuri, hata mimi sikatai, lakini lengo la Mungu kumwachilia Yesu aje kwetu, alimwachilia Yesu ili aje ashughulike na mateso ambayo yamekuwa yakiinuka kwenye maisha yetu, ili yasiinuke kwa mara ya pili. Wakati nafundisha hapa, kabla haujanidharau, nataka ulisikilize hili somo, halafu anze kuyafuatilia maisha yako. Ni kwa kiwango gani maisha yako yanateseka? Ni kwa kiwango gani maisha yako yanapita mule mule? Kuna watu hapa, mko hapa, mna watoto wanalilia jina la babu, na huyo babu aliwahi kufa miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, lakini mtoto anazaliwa 2026 anaanza kulilia jina la babu. Maana yake kwenye yule ulimwengu wa roho, roho ni wakala wa adui au wa Mungu ambaye hafi. Nisikilize, unaweza ukaua kitu chochote ila sio roho. Ndio maana huwezi ukasema mizimu inaweza ikafa. Mizimu haiwezi ikafa. This is a generation of ancestors. Ni miungu inayotoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, ambayo iliamuliwa na babu yetu, iliaminiwa ili tulinde, ili tupiganie, ili ishughulike na mambo yetu. Lakini sasa hii mizimu ikiendelea kuwepo, lazima watu wa familia moja watakuwa na hali ya aina moja ya maisha yanayofanana. Ndio maana huko hapa unanisikiliza, yamkini wewe haukuolewa kwa ndoa, ulipulwa, mama yako alipulwa, babu yako, bibi yako alipulwa, nyinyi wote ukoo mzima ni wa kupulwa. Na hii sio kawaida, mtu wa Mungu, sio kawaida. Semeni amina kwa jina la Yesu. Hii sio kawaida. Leo tunamshukuru Mungu ametuleta hapa. Liko suluhisho ambalo Yesu amelileta, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu atakusaidia kusikia hekima hizi zitakazosaidia maisha yako. Jambo la kwanza, mambo yanayojirudia rudia ni kitu gani? Mambo yanayojirudia rudia. Kama unaweza ukarekodi, wewe rekodi.
It will help you. Itakusaidia. Mambo yanayojirudia rudia ni mambo gani? Jambo la kwanza, hizi ni roho zenye nguvu ya kufuatilia mtu aliyepewa ruhusa ya kulindwa na hizo nguvu. Hizi ni nguvu. Cha kwanza, mambo yanayojirudia rudia yanasapotiwa na nguvu zilizopewa mamlaka ya kumlinda mtu, inanisaidia ya kumsaidia mtu, hizi roho zinakuja kukusaidia. Ndio maana watu wanasema, wale Wasukuma wenzangu, Bwana asifiwe, alihokokonkolo babu mkubwa yule. Wengine mko hapa mna majina yao, na hata ukiongea na wazazi wako wanasema tabia yako inafanana na ya babu yako. Yaani huyu jamaa ana hasira kama babu yake, ni mzinzi kama babu yake, anakunywa pombe kama babu yake, anatongoza wake za watu kama babu yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho nyuma yake inayofadhili hayo matendo. Sio kawaida na sio kawaida tena. Hii wewe ujikute kwenye tabia fulani, hii tabia inafadhiliwa na roho, na hizo roho ndizo hayo matabia yanayojirudia rudia. Unaweza ukawa umeoa lakini umevunja ndoa zisizo na idadi. Ukiangalia hizi ndoa ulizozivunja, kila mke uliyewahi kumwoa wewe hafai, ana makosa. Wengine wananisikiliza hapa, unajua, na hata uliye naye unataka umwache kwa sababu nafikiria ana matatizo. Huyu mtu hana matatizo, huyu mtu hana changamoto, huyu mwanamke uliye naye hana shida. Kuna wamama mmevunja ndoa hapa. Kila ndoa unayoolewa unarudishwa bila sababu. Kila ndoa unaolewa unarudishwa bila sababu. Mwingine alisema unanuka mdomo, mwingine akasema huyu dada huwa anakoroma, mwingine akasema huyu dada huwa ananuka pua. Wanakutafutia sababu ili wakuache. Hili jambo sio kawaida. Kama limejirudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kuna roho inayofadhili hilo jambo. Leo hiyo roho inakuacha kwa jina la Yesu. Leo hiyo roho inakuacha kwa jina la Yesu. Kuna mama mmoja nilipokuwa nahubiri mahali fulani, akaniambia, mimi mchungaji na tatizo moja. Mimi huwa nina changamoto ya kutokwa na damu nyingi sana, lakini tatizo hili alikuwa nalo baba, mama yangu mzazi, lakini tatizo hili alikuwa nalo tena bibi. Haya mambo, huyu mtu akiingia kwenye siku zake anatokwa na damu nyingi kwa namna isiyokuwa ya kawaida, lakini hili tatizo liliwahi kumuondoa mama yake. Mama yake alimsimulia hilo tatizo, liliwahi kuondoa baadhi ya ndugu zake. Nataka nikwambie leo, sijaja kukuambia uje kwa Yesu. Leo nimekuletea neno la Mungu, kama ukimkubali akusaidie utoke ulipokuwa. Hauvuti sigara, hauvuti bangi kwa sababu unapenda. Kuna roho inayofadhili hilo tendo. Ndio maana unajikuta unasema leo ninaacha kuvuta sigara, ninaacha kuvuta bangi, lakini ile roho inakuja inafadhili hilo tendo. Inakwambia vuta mara ya mwisho, alafu inakutia moyo, inakwambia maisha ni haya haya. Unakula fegi tena mwanangu, ukila fegi unaapa kabisa haki ya nani tondo na tupe hata kesho zivuti. Kesho pakikucha roho inakuja inakwambia vuta mwanangu moja, leo ya mwisho unalashokere ndinyana, unavuta tena. Mwisho imefika mahali ukasema oh, mbona nyana dololo. Unaendelea kuvuta masaa yote kwa sababu tabia imekushinda, inajirudia rudia. Kuna roho inayofadhili hilo tendo. Leo Bwana anakutoa hapo katika jina la Yesu. Nasema leo Bwana anakutoa hapo katika jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile
10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Tuanzie hapo tafadhali. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Maandiko yanasema habari za Yesu mwana wa Mungu, jinsi Mungu alivyomtia mafuta Kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, akitenda kazi njema. Yesu anatiwa mafuta, Yesu anatiwa mafuta, Yesu anatiwa mafuta, anatiwa mafuta ili atende kazi njema, atende kazi njema. Moja ya kazi njema ambayo Yesu alikuja kuitenda ni kukutoa kwenye mambo yanayojirudia rudia, kukuondoa kwenye tabia zinazojirudia rudia. Hayo mambo yanayojirudia sio mpango wa Mungu. Hizo tabia zinazojirudia sio mpango wa Mungu. Huo ulevi sio mpango wa Mungu. Uzinzi sio mpango wa Mungu. Kuna tabia unazifanya ambazo kimsingi hazifai kuigwa na jamii, hazifai
kuigwa na jamii. Umejikuta kwenye tabia fulani. Yesu alipakwa mafuta kwenye ile Matendo ya Mitume 10:38 ili ashughulike na mambo ambayo yanajirudia. Na alikuja anasema alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Yesu, moja ya kazi aliyokuja kufanya ilikuwa ni kutenda kazi njema. Moja ya kazi njema ilikuwa ni kushughulika na mambo yaliyokuwa yamewasumbua watu. Ilikuwa ni kushughulika na tabia ambazo watu wameshindwa kuziacha. Ni kweli kuna mambo unaweza ukaacha mwenyewe. Ni kweli kuna tabia unaweza ukaacha mwenyewe. Ni kweli kuna mwenendo unaweza ukaacha mwenyewe, lakini kuna mambo fulani ambayo bila msaada wa Yesu Kristo hauwezi ukaacha. Kuna tabia fulani bila msaada wa Yesu hauwezi ukaacha. Ni kweli umejaribu lakini imeshindikana. Umeenda kwa waganga, yamkini unanisikiliza hapa, umekuwa mlevi kwa muda mrefu, wamekupeleka wakutafutia dawa za kienyeji lakini umeshindwa kuacha. Wamekutafutia mtu wa kukusaidia ili uweze kuacha pombe lakini umeshindwa kuacha, kwa sababu ulevi ni roho inayosababisha mabadiliko kwenye ubongo wa mtu na kumwingiza kwenye maamuzi yasiyokuwa sahihi. Leo nimemleta Yesu aliye na mamlaka ya kuleta badiliko, aliye na mamlaka ya kuleta mgeuko. Walishindwa babu zako, walishindwa bibi zako, walishindwa shangazi zako, walishindwa wajomba zako. Yuko mwanaume Yesu aliyekufa na siku ya tatu akafufuka. Hakuna historia ya mtume yoyote mwingine ambaye alikufa na akafufuka. Yuko mwanaume mmoja pekee, vitabu vinakiri, anaitwa Yesu aliye hai. Sikiliza nikwambie, watoto wako hawakatai kusoma, sio kama wanapenda. Wote ukiangalia maisha yenu, kama ulisoma sana, umemaliza la saba B bila cheti. Ulimaliza la saba ila huna cheti cha la saba. Sasa nataka nikuulize swali, kama kuna roho inawazuia na watoto wako unawaona wanaenda wakifika form 2 form 3 anapigwa mimba, mwingine anaacha shule anakuambia sitaki, sielewi. Unafikiria ni kawaida hii? Ngoja nikueleze kitu kizuri. Uzuri mimi Mungu alivyoniita, alinileta kwenye mji ambao mimi ni asili yetu. Mimi ni Msukuma. Kuna kamsemo Usukumani watu nasema hivi, ukope hanjem pakabaliko. Uliwahi kusikia hapo kamsemo? Pakabaliko. Tafsiri yake, kila jambo linalotokea kwenye maisha yako kuna mtu fulani ambaye alishawahi kulifanya na akafanikiwa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina nzuri kama unanielewa. Kama ukoo wenu hamna mtu aliyewahi kuvuta, ndio kwa sababu tendo hilo hamna roho inayolifadhili. Hakuna roho inayolifadhili. Tendo lolote linalofadhiliwa, utaona mtu analifanya pasipokuwa na kigugumizi.
Ndio hiyo utaona mtoto hujamfundisha kuvuta bangi, kwenye ukoo wenu hamna, lakini babu wa babu yako aliwahi kuvuta, na hata katoto kanaanza kuvuta. Kwa nini? Kwa sababu hata katoto kuna nguvu inayofadhili, kuna nguvu inayokatia nguvu kavute, kuna nguvu inayokawezesha kavute. Hayo ni mambo yanayojirudia rudia. Ngoja nikusomee kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli. Haya mambo, mtu wa Mungu, yako kwenye damu. Haya mambo yako kwenye damu. Ndio maana unaona kuna magonjwa fulani fulani yanafanana fanana kutoka ukoo kwa ukoo kwa ukoo, yako kwenye damu. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 21. Yoeli sura ya 3 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: nami nitaitakasa damu, nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, nami nitaitakasa damu, nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni. Nisikilize, kuna mambo hayatabadilika kwenye familia yako, hayataacha kujirudia rudia mpaka Yesu anarudi, mpaka wewe uokoke, utakaswe damu yako, ubadilishwe. Hiyo damu yako ambayo unayo ikienda, nisikilize, asili ya mwanadamu damu yake ilipokea dhambi ambayo Adamu alifanya kwenye bustani ya Eden. Ndio maana nikiwauliza wote mnaonisikiliza hapa, nani alifundishwa kutongoza kwamba uko jinga keke, ukaingia darasani wiki ya kwanza ukifika kwa dada mwambie silali siri, nikilala na kuota wewe. Nani aliwahi kupewa hizo notice? Ulijua juaje? Haya, nikuulize swali lingine. Wadada, Bwana asifiwe. Nani alikufundisha kwamba ukitongozwa uombe hela? Yaani ukiambiwa nakupenda unasema nasuja kaila ninageshita tu. Nani alikufundisha? Kama hayupo, dhambi iko kwenye nini? Kwenye damu. Na damu kama haijatakaswa itaendelea kuzaa aina ya mtu anayefanana na hiyo tatizo, kwa sababu tatizo lolote haliwezi kubadilika mpaka limeshughulikiwa. Tatizo lililoko kwenye damu haliwezi kushughulikiwa na chale. Ehe, kuna watu mmechanjwa chale mpaka kwenye makalio, mmechanjwa chale mpaka kwenye ulimi. Wewe ni master mpaka ngozi haieleweki. Biashara ndogo tu kwa mganga. Mentality za kimaskini kabisa hizi, mentality za kijinga. Umechanjwa chale ili mume akupende. Wewe amkini unanisikiliza hapa, umepewa dawa ya kumweka chini mume wako ili umuweze. Nisikilize wakaka na wababa mnaopita hapa kwenye kizazi chetu hiki na tangu kizazi cha Yesu, watu hawafanyi mapenzi au hawauzi ngono kwa ajili ya kujifurahisha. Kuna wengine ngono ni mabadilishano katika ulimwengu wa roho. Unakutana na dada, yeye ameenda kwa mganga, ameambiwa ukienda ukalala na mwanaume ndiyo biashara yako inaenda vizuri. Kwa hiyo anakazana kulala na wanaume ili biashara yake iendelee kwenda vizuri. Ndiyo maana tangu ulivyolala na familia na dada fulani, biashara yako imeharibika, uchumi wako umeharibika, mambo yako yaendi vizuri, kwa sababu huyu mtu kwenye ulimwengu wa mwili tunasema alichukua nyota yako, alichukua kibali chako. Ndio maana ukienda kijijini unasikia wanasema fulani alipokuwa amemuoa.